Poppin' everybody, what's poppin' mtazamaji wa Basic Super TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kutoka kwa msanii maarufu wa Bongo Flava Juma Jux, ambaye siku ya hapo jana ameweza kufunga ndoa ama ameweza kufunga pingu za maisha na mwanamke kutoka pale nchini Nigeria ambaye wamedumu takriban miezi 8 katika uchumba, lakini pia miezi 8 katika mahusiano yao ambayo yamekuwa na mtazamo mingi sana, lakini pia yamekuwa na heka heka nyingi sana, lakini pia kila mtu akiweza kutoa comment ya kwake. Lakini siku ya hapo jana basi ilikuwa ni siku rasmi kwa mwanamuziki wa Bongo Flava Juma Jux kuweza kufunga ndoa na Priscilla ambaye ni mwanamke kutoka pale nchini Nigeria, na baadhi ya watu mbalimbali wakiweza kuhudhuria harusi hiyo, lakini pia wakiweza kuhudhuria katika hafla hiyo ya ndoa ya mwanamuziki Juma Jux, na mambo yakawa mengi sana. Lakini pia mtu mzima Diamond Platnumz alihudhuria hapo, Ricardo Momo alikuwepo, lakini pia Zuchu alikuwepo, Ommy Dimpoz alikuwepo, pamoja na watu wengi wengi mbalimbali, Esto King Zombie alikuwepo na watu mbalimbali maarufu, wanamuziki mbalimbali maarufu, maproducer mbalimbali, lakini pia watu mbalimbali nawafahamu. Juma Jux ni moja kati ya watu maarufu kabisa, lakini pia ni moja kati ya watu ambao amekuwa akiishi vizuri sana na watu mbalimbali, yani sio kwamba ni mtu ambaye amejimegea kipande chake kwamba anaishi na watu Wasafi tu peke yake, lakini hata nje ya Wasafi pia kuna watu ambao anaishi nao poa kabisa, ama anaishi nao kinyamwezi fresh kabisa, alafu na wenyewe pia wakatimba pale ndani, alafu ikawa poa kinyama nyama, lakini pia ikawa poa sana kwa maana namna ambavyo waliendelea ku appreciate namna ambavyo Jux amefanya, lakini pia kwenye kile ambacho Jux amekitenda. Na hii inakuja ni baada ya comment za wananzengo wengi kwamba baada ya kuweza kuachwa na Vanessa Mdee na Vanessa kuweza kuolewa na Rotimi, basi wakasema kwamba huenda ndio ikawa ya mwisho wa Jux kuendelea kwenda kujenga ama mahusiano ya Jux yakawa ndio yako mwishoni. Lakini kwa sasa hivi kuja kwenye pingu na Priscilla na washafunga pingu za maisha. Kwa hiyo tunasubiri hivi sasa ni maisha mapya ya ndoa ya bwana Juma Jux. Ni wasanii wachache kabisa ambao wamefikia kwenye hatua hii, na Juma Jux akiwepo, na maoni yakawa mengi sana, wengi wakimshambulia sana Diamond namna alivyokuwa ameingia pale ndani, basi wengi wakasema kwamba inatakiwa Diamond naye pia amchukue Zuchu na wawe mke na mume, na sio kuendelea kumpiga piga Zuchu, lakini pia sio kuendelea kumtumia Zuchu kama jinsi ambavyo anamtumia hivi sasa, bali anachotakiwa kifanya Diamond ni kuhakikisha kwamba anafunga ndoa na Zuchu ili wawe rasmi, lakini pia ili waweze kutambulika mazima kabisa na Watanzania waweze kufahamu, lakini pia ulimwengu mzima uweze kujua kwamba Zuchu na Diamond ni mtu na mmewe ama ni mtu na mkewe, ili mambo yaendelee kukaa vizuri, lakini pia ili endelee kuweka heshima iliyokuwa imenyoka kabisa. Na Diamond aliendelea kucheka kwenye baadhi ya kile ambacho alikuwa anaambiwa, lakini pia kwenye comment za baadhi ya watu ambao walikuwa wakiendelea kucomment pia kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kutokea, lakini pia kwenye kile ambacho kilikuwa kinaendelea kujiri. Kwa hiyo Tanzania wote ni kwamba shemeji ameshaweza kupatikana kutoka kwa bwana Juma Jux, anaitwa Priscilla kutoka pale nchini Nigeria. Kwa hiyo kutoka Nigeria tushapata undugu tayari huko bwana. Kwa hiyo kutoka kwenda Nigeria, shemeji yupo kule, lakini pia yuko Bongo anaendelea kuishi, lakini kwao ni Nigeria. Mambo yamekaa kwa namna hiyo. Weka comment yako hapo. Bwana Jux ameweza kuoa, amemuoa Priscilla. Weka comment yako hapo kwamba itakuwa vipi kwa bwana Jux, lakini pia unamuonaje bwana Jux ndani ya ndoa yake mpya ambayo anakwenda kuianza na Priscilla, mwanadada huyu kutoka pale nchini Nigeria, moja kati ya watu ambao wameimbika sana, lakini pia moja kati ya watu ambao ni maarufu pia kutoka pale nchini Nigeria. Ukizungumzia Priscilla pale Nigeria, unampatikana vizuri kabisa. Kwa hiyo tumepata shemeji ambaye pia ni maarufu kabisa. Weka comment yako hapo. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.